So we are setting up games ili kuhakikisha training yetu inakuwa ina very interactive. Yeah, so hii ni game ya kwanza na nita set up game nyingine ambayo watahitaji kutumia blindfolds. Kwa hiyo na vitambaa hapa kwa ajili ya blindfolds, na ni muhimu sana ku have them into groups ili kuhakikisha kwamba kuna ule ushindani, yeah? Ushindani ni muhimu sana. Cones pia ni muhimu, zinasaidia sana sana kufanya mafunzo yawe very interesting, yasiwe boring, sababu tunafundisha watu wazima na ni muhimu sana kuwa kuna, kwa sababu watu wazima wana tabia ya kuwa reserved, hawataki kuchangamka sana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu kuwa kuna games ambazo zitawaforce au zita waweka kwenye mazingira ambayo watataka kushirikiana. Okay, so nina watu kama 14, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Kwa ni muhimu kuwa na kujua idadi ya watu ulionao ili hata kama una set up games unajua inakuwaje. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Okay. Na Tabora kumekuwa kuna kama kamvua mvua, so I am praying kwamba mvua isinyeshe ikaharibu setup yetu. Unapofanya training pia ni muhimu sana, nilijifunza kuwa na watu wasikae sehemu moja sana, kwa sababu tulikuwa tupo ndani na sasa tunatoka nje, na hii inasaidia sana kwenye kujifunza pale ambapo mtu anajifunza wakati mwingine kitu kile kile katika mazingira tofauti, inaamsha sana ubunifu, yeah. Yeah, so nina kama games moja, mbili, tatu. Nafikiri kuna nyingine ya nne ta set up, so yeah. Yeah, sometimes ni muhimu kuwa na assistant, someone to help you kupanga panga vitu na nini, lakini what I did wakati huu, wakati mimi ninapanga hivi, ambao nina wako katika training hii, nimewapa assignment na wapo ndani wanaifanya sasa hivi. So yeah, just creative way kubalance time, lakini pia kugawanya majukumu yako vizuri, kwamba wakati wao wanafanya hivyo vitu vingine, mimi naandaa kitu kingine, ili kusiwe kuna kutokupoteza muda kwamba watu wamekaa wanashangaa shangaa na hawajui cha kufanya. Okay. Yep. Yeah, I think I might be out of the frame, but niko huku natafuta sehemu ya kuhide. Hiko ni kwa ajili ya game. Games zitakazofanya sana zitakuwa zina focus on Communication. So yeah, just to give them an opportunity to explore vitu mbalimbali ambavyo vina contribute katika effective communication. Yeah. So yeah, I think I'm ready. I gave them 25 minutes za kufanya hiyo assignment. So I'll go to check on them wanaendeleaje. Nimeshagawanya katika magroup na kuna a really good way kuwagawanya watu kwenye magroup ambayo inakuwa very fun. Tofauti na kusema tu haya watu sita waende sehemu fulani. Okay. So yeah, I will be back to continue wakiwa wamekuja hapa. Yeah. Tarajia ni tuhakikishe wote tunatosha hapo eh? Mtu asikanyage chini.